Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vilijitokeza kule Mtwara. Kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba Mtwara bwana, juzi tu hapa kulikuwa kuna moja kati ya show ambazo ni za moja kati ya wadau au memba wa timu ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Ibra, ilikuwa ni Ibra Homecoming, yani Ibra alirudi Mtwara kwa ajili ya kama vile kwenda kutoa show kama shukurani kwa wadau wa kule Mtwara, kwa sababu ndio sehemu ambayo amezaliwa na amelelewa huko, na sasa hivi yuko katika game ya Bongo Flava akiwa anafanya vizuri kabisa chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo liliandaliwa tamasha hilo kwa ajili ya yeye kwenda kule kuperform, na of course amefanya hivyo bwana Ibra ameperform kule Mtwara, na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea ni kwamba alibeba wasanii wengi sana, na katika wasanii ambao walibebwa kwenda kule Mtwara bwana, mmoja wapo alikuwa ni Amber Lulu, ambaye pia vile vile tumemwona Amber Lulu bwana kwa muda mrefu sana tokea ajifungue amefanya show mbili, ambapo show ya pili ndo hii hapa ya Mtwara kule ambayo alikuwa invited na Ibra katika tamasha hilo la Homecoming ambalo limefanyika pale Nangwanda sijaona. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Amber Lulu ni kwamba alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo Amber Lulu bwana amefunguka mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo Amber Lulu amefunguka ni kuhusiana na kwamba tulikuwa tunamuona kwamba Amber Lulu bwana anamsupport sana Diamond Platnumz, mpaka kuna kipindi Amber Lulu alikuwa anaposti picha za Diamond, na pia vile vile alikuwa sometimes alimwekaga Diamond Platnumz mpaka profile picture, na alikuwa anafunguka ukweli kwamba jinsi gani anavyomzimia na kumkubali msanii huyo wa Bongo Flava hapa Tanzania. So lakini tumemwona pia katika tamasha la kule Mtwara ambalo tamasha hilo liko chini ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambayo CEO wake ni Harmonize Konde Boy, na inafahamika kabisa kwamba Harmonize bwana na Diamond hakuna maelewano mazuri kutokana na vitu ambavyo vimeshatokea hapo zamani, na Harmonize pia amefunguka juzi tu hapa kila kitu kakiweka bayana baada ya kutua Tanzania kutoka Marekani katika tua yake. So baada ya hayo yote ni kwamba Amber Lulu bwana alifanyiwa mahojiano, aliulizwa vitu vingi sana ikiwemo na hiyo issue, ambapo yeye mwenyewe bwana akafunguka na kudai kwamba yeye kwanza kabisa yeye anawashabikia na anawakubali wasanii wote kutoka katika lebo zote kubwa tatu hapa Tanzania. Nazungumzia Konde Music Worldwide, Wasafi pamoja na Kings Music Record. So yeye mwenyewe bwana Amber Lulu amefunguka hayo akidai kwamba yeye kwanza kabisa yeye na Diamond dam dam, japokuwa na kila mtu anafahamu hilo, na anamsupport na anamkubali Diamond, lakini pia vile vile yeye na Konde Music Worldwide, yani Konde Gang ni dam dam kama unavyoona. Na pia vile vile kitu kingine ambacho aliongezea Amber Lulu ni kwamba alisema kwamba yeye pia na Kings Music Record ni dam dam, kitu ambacho watu wengi sana walipingana nacho kwa sababu juzi tu hapa Alikiba aliachia album, na katika albamu yake bwana alimwalika Shilole, ambapo kulitokea utata kuhusiana na kwamba akija Kiba ni kwamba alikujaga akadai kwamba Shilole hakumwalika kabisa katika sherehe yake, ila tu alitokea pale. Kitu hicho bwana kilikera watu wengi sana, hususan wadada ambao wako katika tasnia ya game ya Bongo Flava, ambapo mmoja wapo alikuwa ni Amber Lulu, ambapo kalimchana Alikiba na kudai kwamba albamu yake pia ni mbovu, mwanamuziki amepooza na vitu vingine kama hivyo. Sasa siku ya hapa alipofanywa interview na kusema kwamba anamkubali pia Alikiba ni kitu ambacho watu wengi sana wakashangaa, kwa sababu alishawahi kuongea hivyo siku chache tu zilizopita.
No, kitu ambacho naangalia, yani watu wamenisupport kwenye muziki wangu. So kuna vitu ambavyo wao wako tofauti, mimi havinihusu. Na sitaki kuviangalia. Mimi WCB damu. Mimi Konde Gang damu, as you see.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Amber Lulu wakati anazungumzia kuhusiana na hizo timu au management kubwa au lebo kubwa hapa Tanzania za muziki, na pia vile vile ameexplain kuhusiana na issue yake yeye na Alikiba baada ya kugombana na Shilole.
Ni lebo kubwa. Ushaelewa? Kwa that sometime mwenyewe najitafuta, nitaongea nini? Ni kawaida tu. Wote damu zangu wale. No.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho amefunguka Amber Lulu kuhusiana na hiyo issue. Sasa hii video bwana imesambaa sana mitandaoni. Kuna baadhi ya page hapo wameposti. Kwa mfano kuna page hapo wameandika wakasema kwamba Amber Lulu amesikika akisema kwamba wote wamenisupport kwenye mziki wangu. Kuna vitu ambavyo wao wako tofauti, mimi havinihusu. Mimi na WCB Dam, Konde Gang Dam, Ali Kiba Dam. Amber Lulu amefunguka hayo akieleza namna ambavyo amefanikiwa kufanya kazi na lebo ambazo kwa sasa zipo kwenye ushindani mkubwa wa kimziki. So hicho ndo kitu ambacho amefunguka Amber Lulu. Ukiachana hilo pia vile vile kuna page nyingine nayo pia ameandika hivyo hivyo akasema kwamba bwana Amber Lulu amefunguka hayo akieleza namna ambavyo amefanikiwa kufanya kazi na lebo zote tatu kubwa hapa Tanzania ambazo zipo katika ushindani mkubwa kimziki. Sasa wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kila mtu bwana amekuja ameelezea kuhusiana na vitu ambavyo amefunguka Amber Lulu. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba well said, yani umeongea vizuri kabisa, anaitwa Mai Salah HJ. Kuna mtu hapa anaitwa Hawa Omari 01 amesema bwana, sasa huyu ndiye anajielewa bongo nzima, mwache kubaguana na mitimu yenu. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, huyu Amber Lulu hapa ameongea point, anaitwa Queen 4548 Zimwanza Ima amesema kwamba bwana, kwani huyu ni mwanamuziki au mdangaji? Hii tabia ya kusingizia muziki wa dada muache. Kuna mtu mwingine naye hapa amekuja amesema, huyu anaitwa Kigogo 2014 amesema bwana, nyie kuna kiongozi mkubwa amefariki ila wanaogopa kutangaza. Sasa msipotangaza kabla sasa saa 6 mimi nitawasaidia kutangaza. Ameandika hivyo, sijui amekuja kuandika kitu gani ambacho hakihusiani na hii mada hapa. Huyu hapa anaitwa kwa nini moja amesema bwana, habari ya Rayvanny kuwa msanii wa kwanza kuingia Billboard ya Latini ni mbaya sana kwenu timu kabila fulani, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hamikizo underscore bar amesema bwana, basi Amber Lulu ndo msanii ndiye anayestahili kuwa queen, maana yule bonge nyanya kashindwa kujieleza kama hivi. Mimi nimempenda alivyojieleza. Yeah, of course watu wengi sana wamependa the way Amber Lulu alivyo explain kwamba yeye unamkuta katika event za almost label zote, kwa sababu yeye wote kwake yeye ni damu kwake, na pia vile vile anafanya nao kazi bila kujali wao hawaelewani au ushindani wao yeye haumuhusu. Tiba amesema kwamba bwana ashawahi kusema before ufanye kazi na mtu unaangalia hizi or her potential. Bwana, so ukiwa kama mdau na pia unazungumziaje kitu ambacho Amber Lulu amefunguka leo kupitia baadhi ya media ambazo amefanya nazo interview baada ya kutoka katika tour ile ya Konde Music Worldwide kule Mtwara na Ngwanda sijaona ya Ibra Homecoming. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.